Na msimamo tu hapa ni.
Ah, unakera bwana. Yaani kuna muda yani vitu vinakera je. Sisi watu wazima tukiongea kitu tunasikilizana bwana, vitu tu tunarudia rudia kama watoto. Eh. Mara ngapi tumeongea hili swala?
Ujue nini? Mimi sijajua wewe dukuduku lako likoje, ila mimi nachojua nilichokubaliana naye ni kwamba natoa ile hela anirekebishie mule ndani kwangu mule, kwa sababu upande wa mlango huku kuna bonge la ufa, yani kiasi kwamba mtu anaweza akachungulia hivi, umeona eh.
Makusudi tu haya. Ali mibongonyoka bwana.
Na pamoja ile hela nyingine tuliotoa ndo arekebishe huku nje huku, huku nje huku.
Ukiwa mtenda mabaya we mwenyewe haujijui, ukiwa una roho mbaya kweli tutakuogopa.
Yaani mimi umeona kile chumba changu kinavuja. Kinavuja, kinavuja maji.
Ukiwa na pesa nyingi usahau hata ndugu zako. Kweli binadamu hawana wema, bora wape nini? Hapo ndo inapiga ti, ti, li, ti, li, ti, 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 li, ti, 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 ti. Leta maneno.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Shikamoo.
Ukiona watoto wa kiume wamekaa wanajadiliana jambo, wako kwa ajili ya kujenga taifa na sio kubomoa.
Kabisa.
Wanaume wachache sana ambao wanaweza kukaa kujadili mwanamke eti anafanya nini, ama mwanamke ana sijui, oh, mimi kuna mdada nampenda, mimi sijui nani ananumiza roho. Mara chache sana, si wanaume wa kizazi hiki. Nimependa idea yenu, hivyo ndio inavyotakiwa. Kama siku mnaamua mwende kazini, mnakaa mnafanya shughuli za nyumbani, safi sawa.
Sasa mzee, mimi labda nipeleke utangulizi mbele.
Ndio, ndio.
Tumekuita hapa.
Ngoja niwaambie kitu. Kama mnataka majina ya vikundi, mimi ndani pale na miswada mingapi? Na chama cha huku sisi kwa sisi, na chama kile cha kuzikana, na chama kile cha Litete Foundation Jogging, alafu na hiki cha nani hiki. Kwa tutatumia
Faza, samani. Hapa tuna mjadala ambao sisi hapa umetukuta tunazungumza. Wala sio swala la vikoba, vikundi, viwawa, sijui nini, si hatutaki jogging. Ehe.
hapa, ekeni hema moja, tafuteni TV, mkipata nchi 32 mnakuwa mnauza kahawa, kashata, maandazi, chai ya tangawizi, mnaonyesha na mpira. Sio, mmenielewa hapo eh? Kuna kitu mnapata.
Sawa, hilo swala
Hii mimi natoa free, mimi nitakuwa naangalia mpira, nitakuwa nakunywa kahawa, nitakuwa nakula maandazi, kashata free. Mimi sitakuwa nawapa eneo.
sawa mzee wangu, sisi tumekubali utatugea eneo, ni swala zuri sana vijana wako tukafanya biashara kwenye eneo lako. Sasa hapa kitu kilichokuwepo bwana ni kwa tunaongea na ndugu yangu. Mimi chumba changu kule kinavuja kiasi kwamba ujue godoro upande mmoja limejaa maji, upande mmoja hamna maji. Kwa sababu jua linawaka upande mmoja, upande mmoja linapitisha maji. Kile chumba alafu kule juu kule nani hamna matofali walioziba juu kule.
Ziba,
Kwa mapanya yana kazi ya kuingia kila siku.
weka.
Niweke?
Jamani. Chumba kinavuja, ziba. Kama kuna sehemu pana uwazi, pitisha nani, weka labda kibao, weka kibati pale au tofali unachapia.
Hebu mwambie wewe chumba chako.
Lakini father, mi nafikiri anakumbuka tuliongea siku sio nyingi. Umeona bwana, nilitoa hela nikasema kwamba hii ya marekebisho, unakumbuka?
Yeah.
Marekebisho.
Tumetoa hela kusudi gani? Kurekebisha, marekebisho.
Hapana.
Ya vyumba.
Hapana. Sasa hapo mimi nawarekebisha nyinyi. Sawa. Wewe ulivyotoa 320,000 ya kodi miezi 8 ndo alivyosema huyo.
Na hapo hapo kuna marekebisho, umesema mwenyewe.
Wewe kwani mara kwanza mimi umenipa shilingi ngapi? Huyu mara kwanza mimi kanipa 200,000. Akaja akasemaje? 120,000 hapa ongezea.
120,000 wewe ulisemaje kuhusu matengenezo na nini na nini? We nipe tu hiyo hela kabisa, alafu tutajua kule tuna fix vipi, si ndio hivyo?
Hebu naomba kwanza nikumbushe kitu kimoja. Mimi unajua nishamgia 70,000 mzee.
Kwa ajili ya kuziba kule juu na kuziba pale kwenye lile dirisha.
Ya kodi. Wewe umenigia 70,000 utasema utaiweka kwenye kodi. Si ndio ulivyosema hivyo?
Marekebisho ya vyumba. Yaani chumba changu mimi. Jamani, kwani 70,000 yangu ule mzee ushaisahau?
Wewe umenigia 70,000. Nakumbuka umenigia 70,000, lakini uliniambiaje baba? 70,000 hii utaiweka kwenye kodi.
Hamna bwana.
Kama huyo alivyonigia 120,000. Kanigia 120,000 akasema basi utaiweka kule kwenye kodi.
Kule kwenye marekebisho, ila itakatwa kwenye kodi.
Ya, hivyo.
Kwa nini?
Ila sasa miezi inaenda fadha.
Yaani kwa nini? Hem, nielewesheni kwa nini hela ya kodi niweke kwenye marekebisho yenu?
Mzee hapa
Basi tuachane na hayo yote.
Moja, we babako ana nyumba mjini?
Ana nyumba hiyo.
We babako ana nyumba?
mimi babangu. Ana.
Sasa ndio maana mwezi mkaelewa principle za wenye nyumba. Wenye nyumba wana principle zao. Wenye nyumba wana kanuni zao. Huwezi tu kukurupuka kurupuka, kwa sababu ili ufanye marekebisho sehemu ni lazima utoe hela ya marekebisho.
Si ndio hiyo mimi nimeshakupa tayari.
Inaingiaje kwenye kodi?
Na mimi nimekupa.
Inaingiaje kwenye kodi? Yaani kosa lenu ni kuniambia hii ya kodi itaunga kwenye kodi.
Wewe ndio uliosema hivyo.
Hapana. Yaani iko hivi, ukitaka kurekebisha sehemu rekebisha kwa hela yako, kwa sababu mimi mpaka napangisha naona nyumba yangu iko sawa sawia. Ila wewe ambao unaona ina matatizo ikiwa mjini hujajenga, wala babako kibanda hana, hauna urithi wowote mjini zaidi ya fuvu lako unaozunguka zunguka nalo tu.
Kweli. Mzee kweli mi hivi mi chumba changu mzee kimekuwa kama sijui nani hoteli gani sijui yenye swimming huko.
Wewe ulikuja usiku hapa?
Yeah?
Ulikuja usiku na dalali?
Mimi nimekuja usiku hapa, nimekuja mchana jua linawaka, lakini sasa mwisho wa siku nimekiona, lakini ndani kuna kuwa kama bahari, yani kuna maji na jua.
Si umekiona? Si umekiona chumba? Umekiona chumba hujakiona? Sasa
Sasa maana yake nini mzee?
hiyo utalii wa ndani, utalii wa ndani.
Hemu tufunge mjadala, tunafanyaje sasa? Maana nyumba hapa tayari ndo mbovu, tushatoa hela irekebishwe na miezi naisha irekebishwe.
Sawa. Wewe hapo fanya hivi.
Tunafanyaje?
Wewe bado miezi mingapi?
Mi bado mmoja tu.
Jua kabisa hapo.
Unadai mwezi mmoja. Wewe unadai miezi mingapi?
1.5, si mmoja hujaisha.
Hamna kuhesabia nusu. Ina maana mwezi mmoja.
Sawa, weka mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo mwezi mmoja na wewe mwezi mmoja. Sawa, tufanye hivi. Mtalipa kodi ya miezi 6 inayoendelea au mnahama?
Sasa tulipe kodi vipi mzee wakati tumetoa hela, huyu katoa 120,000, mimi nimetoa 70,000. Kwa hiyo kama vile marekebisho hamna, wewe unaweza ukaifiksia pale ukatuongezea miezi.
Ndio maana nasemaje?
Kama mimi 70,000 yangu ukaniongezea miezi. Huyu bwana laki yake na 20 ukamuongezea miezi yake mzee.
Hatuelewani hapa.
Au wewe unaonaje?
Hapa hatuelewani.
Iwe hivyo.
Nimesema hivi, umebaki mwezi mmoja.
Ndio.
Umebaki mwezi mmoja. Mnaendelea kutoa kodi ya miezi 6 inayokuja ama tunaishia mkataba hapa nitafute wapangaji wengine?
Alafu mimi tuliongea nalipa miezi mitatu mitatu. Sita yote.
Basi wewe kama utalipa miezi mitatu, lete hiyo hela ya miezi mitatu. Wewe kama utalipa miezi miwili, mitatu, lete hizo hela za miezi mitatu.
Nilipe ya miezi miwili ipi 70,000 yangu bado upo nayo wewe mzee?
70,000 ile ilikuwa ya kodi ambayo ndio huo mwezi mmoja uliobaki.
Bwana nisikilize bwana, nisikilize kwanza nikwambie mzee.
Basi kuhusu marekebisho inakuwaje? Kuhusu marekebisho.
Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Mimi naenda kufungulia maji sasa. Wewe si unaona kwamba humo maji hamna, naenda kufungulia maji anatapaka mpaka sebuleni. Wewe mzee mzurumati, rekebisha nyumba utaki.
Huyu anajua bei ya huu mlango.
Anatumia kidogo.
Anajua bei ya huu mlango.
Nimekwambia anatumia huko.
Kwa wewe ukaenda kumuita Kevo mkakaa nje mkaanza kuniteta mimi.
Kevo ndo kaniita.
Nyie mmeamua mimi kuniteta.
Kevo
Nataka muuze hii nyumba yangu, si ndio?
mimi hata nina hati ndugu yangu.
Kwa nini mmekaa mkaamua kuniteta? Wewe na Kevo. Mi mwanga. Mi tapeli. Sasa kwa nini mnakaa mnanizungumzia mimi kwa utapeli?
Marekebisho vipi mzee wangu? Unajua mimi
Swala la marekebisho unatakiwa utoe hela yako wewe urekebishe iko chumba kwa mdauni cha kwako sio cha kwangu. Mimi namiliki nyumba. Chumba nimekupangisha wewe. Kwa kama marekebisho wewe ndio unatakiwa utoe hela yako. Mimi nasema hivi, hiki kikao sijajua nani aliyekifungua. Na kifunga hichi kikao Hakitafunguliwa tena hapa, mnahama.
Ndio hayo tena.
Mnahama, hamwezi mkaniambia mimi mwizi. Mnahama. Mwambie Kevo, mnahama wote saa 10 naleta noti.
Kuhusu hizo hela na nini na mambo mengine.
Ila nini? Ila nini?
Bado tunataka.
Wewe unajua kesi ya kumtukana mtu? Unajua kesi ya kumtukana mtu?
Mnahama.
Mnahama.